Fresh kabisa.
Mimi naitwa Michael Johnson Nguli.
Ndio, naelewa hiyo.
Ndo mtu pekee Tanzania ambaye natajwa majina yangu yote matatu kwa wakati mmoja.
Yaani ili likamilike jina lako?
Ili jina langu likamilike natakiwa niitwe Michael Johnson Nguli. Kwa hiyo ukiita jina moja wapo kidogo unakuwa inakuwa kidogo sio kweli.
Hazikai hizo. Narudia, Michael Johnson Nguli.
Ni mimi hapa.
Baba, tunataka tuzungumze kuhusu draw ya CAF ambayo imetoka kufanyika muda mfupi kutoka hivi sasa. Si tupo hapa JK Park, lakini mambo alikuwa anajibu huko Misri.
Naam.
Tuanzie kwa Simba. Simba Sports Club kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika amekabidhiwa Wydad Casablanca ambao mchezo wao wa kwanza watacheza hapa Lupaso. Kutakuwa kuna ugumu gani kwenye huo mchezo kwa Simba Sports Club? Kuna urahisi gani kwenye huo mchezo?
Unajua kwenye mpira kwanza kuna mambo mengi, sawa eh? Kuna ubora wa timu, kuna ubora wa wachezaji, alafu kuna wanasema kuna maandalizi ya timu. Maandalizi ya timu maana yake ni kwamba timu iko sawa, wachezaji kisaikolojia wako vizuri. Kuna maandalizi ya timu kwa maana ya nje ya uwanja, wachezaji mtu hana wanasema mtu anaweza kuwa anakuja kucheza, yuko mpirani au anakuja kucheza mechi, ana mambo yake mengine ya familia anayafikiria, huwezi ukaupata ubora wake kwa 100%. Kwa hiyo naamini kwamba uwezekano upo. Kwa bahati nzuri niliwahi kukaa na Robertinho nje ya uwanja, baki mara nyingi sana tunakutana uwanjani lakini nje ya uwanja tulikutana mahali tukawa tunazungumza tu mambo ya kawaida ya maisha ya kawaida, lakini nikamgusia swala la uwezekano wa Simba kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa. Akasema kila kitu kinawezekana. Akasema kila kitu kinawezekana kwa sababu mpira una mambo yake na kila kitu kwenye football kinawezekana. Kwa hiyo naamini inawezekana pia akawa anasimamia sera zake ama mtazamo wake, na naamini pia anaweza akafanya vizuri. Lakini kufanya vizuri peke yake hakuji tu kutoka kusikojulikana. Maandalizi lazima yawe bora, kikosi lazima kiwe bora zaidi, na lazima upambane, lakini lazima pia uwe na mbinu ambazo unaweza ukaziingiza kwenye timu zikakufanya ukapata ushindi. Maana gani namaanisha nini? Kwa maana namaanisha nini? Namaanisha mechi ya ugenini ina staili ya kucheza, mechi ya nyumbani ina staili ya kucheza. Naamini kwa kile ambacho kimewekwa na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa kile ambacho Yanga amekitumia msimu huu kwa uwanja wa Benjamin Mkapa, naamini wanaweza wakafanya vizuri kwa sababu ni sehemu ambayo ni Raja Casablanca peke yake ambaye alikuja kuharibu rekodi pale, lakini lazima tuwe wa kweli. Football ni mchezo ambao kila mtu anauona. Ukiwa na uwezo, kila mtu anajua kabisa wewe una uwezo. Raja Casablanca walikuwa na uwezo zaidi ya klabu ya Simba na walikuwa bora zaidi ya klabu ya Simba na ndio maana walishinda. Unaona eh? Lakini haina maana kwamba Simba ni klabu mbovu ama pengine hawana uwezo. Hapana, uwezo wanao, isipokuwa kuna wakati football huwa inatokea na mambo kama hayo yanatokea. Kwa hiyo bado wana nafasi ya kufanya vizuri, lakini wanatakiwa wajipange zaidi kwenye mechi ya nyumbani. Mechi ya nyumbani wanatakiwa kushinda, na mechi ya nyumbani wanatakiwa kushinda si idadi ya goli moja, wanatakiwa kushinda dhidi ya wanatakiwa kushinda kwa goli nyingi zaidi ili kutengeneza hiyo wanasema utofauti wa goli nyingi, hata ikitokea wakapoteza mchezo wao wa pili kule Morocco, kwa sababu wanacheza na Wydad. Wydad ni moja kati ya timu bora Afrika, lazima ulijue hilo. Ni moja kati ya timu ambazo mashindano yanapoanza, ukizungumzia timu ambazo zinaweza kuwa mabingwa, Wydad hawakosekani kwenye hilo fungu. Kuna Wydad, kuna Mamelodi, kuna Raja wenyewe ambao walikuwa kundi moja na Simba, wako Ahli, moja kati ya timu bora ya karne ya Afrika, kwa maana Ahli ya Misri, moja kati ya timu bora kabisa na ndio mabingwa mara nyingi zaidi. Lakini pia ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zina approach tofauti. Ahli huyu tuliyemuona amepenya kwenye makundi kwa kusuasua, sio yule ambaye unaweza kumkuta kwenye hizi hatua za mtoano. Kwa hiyo ndivyo ambavyo timu zinakuwa hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi naona wanaweza kupata nafasi, ingawa wanatakiwa pia wawe na nidhamu ya hali ya juu, wana timu nzuri, wanaweza wakajitahidi angalau sana sisi tukafika mahali tukaona kuna timu kutoka Tanzania imefika katika hatua ya nusu fainali katika ligi ya mabingwa, ingawa sio kazi ndogo. Simba wana kazi kubwa kweli ya kufanya kuhakikisha wanapita katika hiyo hatua.
Ubora wa Wydad ambao wanakwenda kukutana na Simba. Simba tunamtazama kila siku hapa Lupaso. Ubora sawa wa Wydad ambaye pengine kuna ugumu wa kutazama mechi zake. Uko wapi? Ubora wao mara nyingi unakuwepo sehemu gani katika eneo la uwanja?
Kwanza wana safu nzuri ya ulinzi, lakini pili wana safu nzuri ya kiungo, na tatu wana safu nzuri ya ushambuliaji. Unajua kwenye hizi timu wakati mwingine mnafika mahali mnazidiana tu vitu vidogo kwenye uwekezaji.
Simba wamewekeza, ni kweli, na niwasifie, wamepiga hatua kubwa sana. Ni moja kati ya klabu ambayo imefanya Afrika Mashariki kuanza kufuatiliwa sana, kuwa maarufu kwa sababu wameenda mara kadhaa robo finali ndani ya misimu michache. Lakini kuna wakati huwa uwekezaji na ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndio unaamua nani aende nani abaki. Unajua ukienda kwenye bajeti ya usajili ya Wydad Casablanca itakuwa kubwa zaidi ya Simba, si ndio? Lakini hiyo peke yake haitoshi kwamba Simba itakuwa pengine itapoteza kirahisi. Hapana, mpira hauko hivyo. Ndio maana tunaona sasa hivi kumekuwa na matokeo mengi ambayo yamekuwa ya tofauti zaidi. Kwa hiyo wako vizuri, ni timu moja kati ya timu bora, ingawa msimu huu kwenye ligi hawako vizuri sana, lakini bado ukichukua ligi ya Morocco na ukichukua ligi yetu, bado ligi ya Morocco itakuwa kidogo ina ubora fulani kuliko ligi yetu. Sina maana kwamba ligi yetu iko chini zaidi, hapana. Sisi tuko nafasi ya, utanikumbusha kama sio nafasi ya 8, nafasi ya 7, ya 9, yes.
Nafasi ya 9.
Unaweza kuona bado tupo kwenye ligi zile 10 bora Afrika. Kwa hiyo na sisi tumo, na si kwamba kwa sababu Wydad wanakwenda kucheza na Simba basi inaweza ikawa mechi ambayo wao pia wakaidharau. Hapana, wao pia wataitolea macho kwa sababu ni moja kati ya mechi ambazo zinawafanya wao waende wafike fainali na pengine watimize lengo lao la kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hakuna mechi rahisi kwenye haya makundi, kwenye hii hatua ya robo fainali, kwa sababu timu bora kwenye ligi ya mabingwa msimu huu ndizo ambazo ziko robo fainali hivi sasa. Kwa hiyo ukitaja timu bora msimu wa 2022-2023, Simba huwezi kuwaacha.
Nguli, Wydad ni bingwa mtetezi wa michuano hii na anakwenda kucheza na Simba ambaye mara nyingi anaishia kwenye hii hatua. Niambie, kuna ugumu gani kwa Simba kufika kwenye ndoto yao ya ahadi kwenye nusu fainali, ama kuna urahisi pia wa kufika hapo kwa sababu anakwenda kucheza na bingwa mtetezi wa hii michuano?
Kwenye football hakuna urahisi, hasa inapofikia hatua ya robo fainali, urahisi hakuna. Yani timu hizi zilizofika robo fainali ndio timu bora zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu. Kwa hiyo unasemaje ni rahisi? Haiwezi kuwa rahisi. Lazima watu wapambane, lazima mpira uchezwe, lazima kila kitu kiwe sawa kwenye timu na wachezaji wajue kabisa wanaenda kucheza dhidi ya timu kubwa. Wydad ni timu kubwa, ndio bingwa mtetezi. Sawa eh? Unapokuwa bingwa mtetezi, pressure inakuwa ni kubwa zaidi kwako kuliko yule ambaye anacheza na wewe. Maana yake ni kwamba wao malengo yao wanataka kutetea ubingwa wao. Sasa kama wanataka kutetea ubingwa wao na wanaingia uwanjani wakiwa mabingwa watetezi, wana hiyo wanasema nini? Hiyo wana hiyo ego, yani wana hali fulani ya wanajua yani wao ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo wanaingia wakiwa wanajua kabisa kama tulichukua, kwa nini tusichukue tena? Kwa hiyo unapambana na timu ambayo ina sababu nyingi zaidi ya kuendelea kupambana. Kwa hiyo haina maana kwamba kwa sababu ni wanapambana Simba pengine itakuwa ni ngumu sana hiyo mechi. Hapana. Ni commitment kwa wachezaji kwa maana ya kujituma, kuwa na ile kiu ya mafanikio. Unajua unapokuwa na wachezaji ambao wana kiu ya mafanikio ndio unafanikiwa zaidi. Nikupe tu mfano mmoja hapo kwenye kiu ya mafanikio. Angalia Hispania iliyokwenda kombe la dunia 2018 ilikuwaje?
Kawaida.
22 walijaribu kubadilika, lakini pia nao ilikuwa ya kawaida. 18 walibeba watu wengi sana ambao walikuwa tayari washafanikiwa. Wamechukua Euro mara mbili, wamechukua World Cup mara moja, wengine wamechukua Champions League kwenye klabu zao, wengine wamechukua Copa del Rey, wengine wamechukua nini. Walienda kule wakiwa hawana ile kiu, washafanikiwa kwa kiasi kubwa. Walienda wakatia aibu. Yaani walitia aibu, maana mimi nitumie neno walitia aibu, walitia aibu. Na hiyo kwa sababu walikuwa hawana ile kiu ya mafanikio. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kuwa na kiu ya mafanikio kwamba kwa nini kila siku tuishie robo finali? Tunaweza tukaenda katika hatua ya nusu finali tukaweka rekodi mpya. Kwa Simba kufika robo finali imekuwa sio story tena. Hiyo ni jambo la kawaida kwao. Ikitokea hawajaingia ndio tunasema kwa nini Simba hawajaingia robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo wana kila sababu ya kupambana. Wamekutana na timu ngumu, timu ambayo ni moja kati ya timu ambazo ni ngumu. Yaani unasema ili uende kuwa bora lazima ukutane na timu bora. Kwa hiyo Simba wanakwenda kuwa timu, Simba ni timu bora, lakini wanatakiwa kuwa bora zaidi kwenye ukanda wa Afrika. Wanakuwaje bora? Ni kwenda kukutana na bora wenzao ambao ndo hao Wydad wanakutana nao ili kufika kule ambako wao wanataka kufika, kwa maana ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa. Sio jambo dogo kufika nusu fainali ligi ya mabingwa. Hii yote inaonyesha kabisa kwamba soka letu limekuwa kwa kiasi gani na soka letu litatangazika kwa kiasi gani, ingawa Simba tayari walishaitangaza sana ligi yetu na ukanda huu wa Afrika Mashariki kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuingia robo finali mara kadhaa katika misimu iliyopita.
Nipe asilimia sasa, unawapa asilimia ngapi Simba kwenda nusu fainali?
Mimi kwenye mpira huwa sinaga neno lile la moja kwa moja kusema fulani atashinda, fulani atapita. Binafsi sio muumini wa hayo mambo kwa sababu mimi sio mganga kienyeji mzee wangu. Kwa hiyo mimi naamini kwenye dakika 90 na approach ya timu ambayo inaenda nayo kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo uwezekano upo wa kupita na naamini kwa sababu mimi mwenyewe nimewahi kucheza mpira kwenye level za chini chini huku, sawa? Kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Mkijituma, mkiwekeza, kila kitu kinawezekana. Yaani kila kitu kinawezekana kwa sababu angalia jinsi ambavyo kuna baadhi ya timu Tupuisa, Englebert ilikuwa huwezi kwenda kushinda pale, lakini Yanga ameenda kuchukua point. Niambie, wakati Yanga anakwenda Lubumbashi, wangapi walimpa kwamba nafasi kwamba anaweza kashinda? Wangapi? Inawezekana hata wewe mwenyewe pia, japo hutaniambia hapa, inawezekana hata wewe mwenyewe pia ulikuwa umeshasema kwamba Yanga anaenda kufungwa kule. Katika hali ya kawaida, haijalishi uwe shabiki wa Yanga au uwe shabiki wa Simba, kuna ile ule wasiwasi, yale mazoea ya watu kwamba haiwezekani bwana, tunaweza kwenda kule kweli tukashinda. Unaona, hiyo ipo, lakini naamini wakijiandaa vizuri wanaweza wakapenya, kwa sababu football siku hizi inachezwa. Unajua sasa hivi mpira umekuwa tofauti sana. Brazil ambao ilikuwa inaogopeka, ambao ndio walikuwa wakienda World Cup kila mtu anawapa nafasi. Leo mwaka wa 22, 21 huu hawana ubingwa wa dunia. Ni nadra sana kuona hivyo. Angalia sasa hivi matokeo unayoyaona kwenye baadhi ya timu. Unaona Japani anamfunga, unaona Saudi Arabia amemfunga Argentina. Licha ya Argentina kaenda kuchukua ubingwa, lakini nani alikuwa anampa Saudi Arabia amfunge Argentina? Ilikuwa hamna. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kabisa kwamba football imechezwa kwa eneo kubwa la dunia na teknolojia imebadilika, watu wanawekeza kwenye timu na kila kitu kinaonekana sasa kuanza kuwezekana. Kwa hiyo naamini wana uwezo wa kufika hatua ya nusu fainali, ingawa lazima wawe wamejiandaa, wawe wanajua umuhimu wa hiyo mechi. Najua wanajua, lakini lazima pia wajue wanaenda kucheza na bingwa mtetezi ambaye sio rahisi na yeye pia kukubali kuvuliwa ubingwa wake ambao wanao wa Afrika kwa kirahisi zaidi. Kwa hiyo lazima wapambane, lazima watoke jasho, watoke damu, wafikie huko aliko. Ingawa najua kuna wakati mnaweza mkaona qualities za wachezaji mmoja mmoja zinaweza kwenda kuamua mechi ipi, nani aende nani abaki.
Nguli, mwisho kabisa niambie, Simba wanakwenda robo fainali na mchezaji gani wakiwa ni starman wa hicho kikosi ambaye amefanya vizuri kwenye hatua za awali huko nyuma?
Star kwenye timu huwa yupo, lakini mimi binafsi huwa naamini kwenye teamwork. Yaani ukisema Chama sawa, Chama amefanya vizuri. Ukisema Baleke, Baleke amefanya vizuri. Kwa upande wa ulinzi, Kapombe, Shomari, wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kuna starman mmoja. Hapana, Chama bila wengine asingekuwa Chama yule, si ndio? Kwa hiyo naamini mimi binafsi naona timu nzima klabu ya Simba imecheza vizuri na ndio iliyofanikisha kufika hapo ambako wamefika sasa hivi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.